Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadil Amin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu ahkamu za kudiriki swala kwa aliyetanguliwa na imamu. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumaliza kudiriki swala katika hali ya sujud, leo kwa uwezo wake Allah tuangalie masala mengine ambayo kuwa yatakuwa yanaambatana na kudiriki swala ama kumdiriki imamu katika swala akiwa yuko katika kikao kile cha attahiyatu. Katika masala ambayo kwa tutazungumzia leo ni mustadrik atakapomdiriki imamu katika kikao cha tahiyatu ya kwanza, na alipokaa, yani alipokaa kile kikao cha tahiyatu, qama al-imamu, imamu akasimama, na yule mustadrik akawa bado hajasoma chochote katika tahiyatu. Katika hali kama hii atasimama pamoja na imamu wake kwa takbira, na baada ya imamu kutoa salamu atasimama juu bila ya takbira. Na imamu akitoa salamu atasimama juu bila ya takbira. Kwa ajili gani? Alipe kilichompita katika rakaa mbili za mwanzo na pia kilichompita katika kisomo cha atahiyati ya mwanzo, kwa sababu hakupata kuisoma. Baada ya kumaliza kile kisomo cha tahiyatu ya kwanza atanyamaza kidogo tayari. Baada ya kusoma kwake tahiyatu ile atanyamaza kidogo, ikisha atasoma dua ambayo kwa inasoma mwisho tahiyatu ya pili akitaka. Ama ikiwa atamstadrik huyu mustadrik atakapotaka kustadrik, yani kwenda katika kikao kile cha tahiyatu, lakini ule wakati anaanza kuteremka kwenda katika kile kikao cha tahiyatu aliko imamu pale, imamu akasimama kabla hajafika chini. Fa'ala almustadrik, ni kwa huyu mustadrik katika hali kama hii asimame juu tena bila ya takbira, yani aje zake juu bila ya takbira, wala hatokamilisha kile kikao anachotaka kwenda kukaa, sababu tayari imamu ashaondoka kule, na yeye swala yake imefungamana na swala ya imamu, na yeye anamfuata imamu, kwa hivyo lazima arudi juu bila ya takbira. Na ni sawa sawa kwamba yeye ameingia katika ile swala ya imamu katika mwanzo wa rakaa ya tatu. Ama atakapoanza kusoma tahiyatu ile ya mwanzo, na hayo ni kabla ya kusimama imamu, basi ataitimiza tahiyatu ile ama kisomo kile cha tahiyatu, hata kama imamu atasimama juu, kwa sababu hatakikani asimame na abakishe kilichobakia katika tahiyatu ili aje kuitimiza baada ya imamu kutoa salamu. Kwa hivyo hapa tumezungumzia hali tatu. Hali ya kwanza ni kwamba amekwenda mpaka katika kikao cha tahiyatu, lakini hakuwahi kusoma chochote, imamu akasimama. Katika hali hii na yeye atasimama, kisha atakuja kuisoma tahiyatu ile. Tukazungumzia hali ya pili ni kwamba yeye anataka kuteremka kwenda katika tahiyatu, lakini imamu akawa anasimama. Hali hii ananyanyuka juu pamoja na imamu, na ni kama yeye ameidiriki swala ile ya imamu kuanzia rakaa ya tatu. Na hali ya tatu ni kwamba yeye ameanza kusoma tahiyatu, lakini hakuwahi kuimaliza, imamu akasimama. Hali hii atatakikana aikamilishe tahiyatu. Kwa mfano, mtu ameingia msikitini na akaikuta jamaa iko katika tahiyatu ya kwanza katika swala ya Isha, na alipoingia pamoja na imamu akenda katika kikao kile cha tahiyatu, yani alipokusudia, yani alipoanza kwenda ama alipofika katika kikao cha tahiyatu kile, Imamu akasimama katika rakaa ya tatu. Namna gani adiriki swala katika hali kama hii? Ni juu yake tari asimame kutoka katika kikao chake kile alichofika kwa takbira tari, na atasoma surat al-Fatiha katika rakaa ya tatu ile, akianza kwanza kuleta isti'adha ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikisha atakamilisha swala yake pamoja na imam rakaa ya tatu na ya nne, na baada ya imamu kutoa salamu, yeye atasimama juu bila ya takbira na ataleta rakaa ya kwanza yote, na ataleta rakaa ya pili, na ikisha atasoma attahiyatu. Katika kila rakaa ya kwanza atasoma alhamdu na sura taban tare, ikisha ataendeleza swala yake mpaka kufika katika tahiyatu tare, atasoma kile kisomo cha tahiyatu, kwa sababu ndo hakukipata kukisoma pamoja na imamu kule. Akishamaliza kusoma atanyamaza kidogo, ataomba dua inayosoma mwisho wa tahiyatu, ikisha atatoa salamu. Nadhani hapa imefahamika. Mfano huu umetabikiana na ule mfano wa mwanzo tuliotoa kwamba yeye hakenda mpaka kikao cha tahiyatu, lakini hakuwahi kusoma tahiyatu, imamu akasimama. Kwa hivyo huyu atakuja kusoma tahiyatu. Mfano mwingine, mtu ameingia msikitini akamkuta imamu katika tahiyatu ya kwanza katika swala ya asri, na alipoanza kusoma ile tahiyatu imamu akasimama. Vipi alipe swala yake, ama vipi aingie katika swala yake, vipi astadiriki swala yake? Ni juu yake kwanza aingie katika swala ya imam tayari kwa kuleta taujih na kuleta takbiratul ihram, ikisha aende katika kile kikao cha tahiyatu bila ya takbira, yani ataporomoka kutoka juu baada ya takbiratul ihram taban, atatoka juu kwenda katika kikao cha tahiyatu ambapo yupo imamu pale bila ya takbira. Ikisha akifika pale atasoma tahiyatu yote, yani ile tahiyatu ya kwanza taban yote. Ikisha ataendeleza swala yake pamoja na imamu, na baada ya imamu kutoa salamu, yeye atasimama bila takbira na ataleta rakaa ya kwanza yote na ataleta rakaa ya pili tari, na atasoma ndani yake alhamdu tupu. Hii ni kauli katika madhhabi ya Kiibadhi kwamba katika swala za sirri ambapo ni dhuhuri al asri, rakaa zote mtu anasoma alhamdu tupu. Lakini katika madhehebu nyingine taban wanaona kauli kwamba mtu anasoma alhamdu na sura katika rakaa ya mwanzo. Kwa hiyo katika swala hili hakuna yani kuzozana wala kugombana. Kwa hivyo atasoma alhamdu tupu, na baada ya kushasujudu katika ile rakaa ya pili atakaa na ataleta dua inayosoma mwisho wa tahiyatu ya pili, kisha atatoa salamu, kwa sababu tayari tahiyatu ile ya kwanza ameisoma baada ya kumdiriki imamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tusoyajua na atujalie kuyafanyia kazi tunayoyajua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.